Nyinyi ni wale matoro ya kwenda. Bwana ni aje TX?
Bwana uhakika.
Mambo yana
Na umesikia beat alafu uko unafanya hivyo. Kuna namna yote?
Najikuta kama lijitu la dakika 10.
Mbili unafika?
Hamna.
Autoboy.
Siwezi kutoboa.
Oh yeah, safi. Karibuni sana East Africa, karibuni sana Planet Bongo. Tunaingia kwenye maandiko, au?
Ingia ndani zaidi.
Bwana amefanya nini?
Sogelea hapa.
Alikuwa mtumishi hapa
Watumishi amejibu nini? That's really good. I said sala ba kucheka alafu pia kufurahi na kufahamu hawa jamaa vitu ambavyo wanavifanya kwa sababu ni vitu vingi. Kama wewe unatumia mitandao ya kijamii basi kwa namna yoyote unaweza kuwa umekutana na clip ya mmoja wapo kati ya hawa alafu vitu vinakuwa poa sana. Mimi nataka nijue kwanza, nyie mna bondi vipi wote kuwa pamoja like marafiki mnakutana, kwa sababu tuna shida hiyo kwenye Bongo Flava kwamba fulani amekuja na fulani, yani kwanza wanavimbiana. Yani kuna namna fulani ambayo hauwezi ukawakuta wasanii wa Bongo Flava wako pamoja hivi alafu wana bond, lakini nyinyi unaweza kukutana na clip ya kwako na shikaji pale yapo na kuna kitu gani ambacho kipo kwenye wasanii wa comedy?
To complicate. To complicate kabisa. Kwamba sisi unakuta mtumishi, si ndio?
Yeah.
Cha talent labda na mimi, si ndio? Tunaangalia tu concept gani inaweza ikawa common kwetu, yani unakuta cha talent yuko na mtumishi au mimi na Pinki, si ndio?
Yeah.
Au mimi na mtumishi. Kwa hiyo tunaweza tukashuti au wote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo unakuta inawezekana tu, lakini ukiangalia huyu ana mashabiki wake, huyu naye ana watu wake wa kanisani, mimi pia nina wanangu. So, wa msikitini.
Sawa sawa, basi mimi Lesa hapo hapo na swali mapema kabisa. Sasa hivi kwenye page ya TX nikianza, page yako pale kuna video moja umeipin, urudiane na ex wako au uende uende kupanda ndege izunguke mpaka ishe mafuta, afu ukachagua kuzunguka na ndege mpaka ishe mafuta. Kwa nini unamchukia ex wako? Ina uhalisia au ni maigizo tu? I mean, ni kazi tu.
Kiuhalisia maex zangu nawachukia sana wengi. Kwa nini uniache? Na mimi ni mtu ambaye nasisitiza kutokuachana. Na ndio maana kila nikipewaga kipaza nasisitiza tu ile ile, usije ukamwacha mwanaume anayekupa laki ukamfuata anayekupa 400,000. Kwa nini usichukue 500,000?
Kwa hiyo
Akili tu.
Nimekuelewa.
that's cool.
Akili, yeah.
So hiyo content ina uhalisia na maisha yako kwamba unachukua ex unawachukia ma ex zako kiasi kwamba ukiambia ufanye vile vitu ambavyo unapaswa kufanya, labda sijui kuzunguka na ndege mpaka ishe mafuta na nini na nini, unaweza ukafanya.
Naweza kufanya chochote isipokuwa kurudiana na ex wangu.
Mtumishi, hivi uko watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu katika mitandao ya kijamii kuna watu wengi, kuna watu ambao dini wameivaa kweli kweli, yani wanajua kila kosa lako, kila dhambi ya mtu na kuanza kunyoshea vidole.
Naam.
Watu wanasema nini kuhusiana na namna yako ya uchekeshaji ambao umekuja nayo?
Namna yangu ya uchekeshaji ni wachache.
Okay.
Wachache sana. Ni wachache sana. Lakini wengi sana wanakubali kazi tunayofanya. Pia watumishi wenyewe, wachungaji wenyewe pia wanakubali kitu tunachokifanya.
Hivi kwa nini umewaza hivyo? Ina maana kuna watumishi ambao sometimes wanakuwa wako wanapitiwa namna hiyo.
Sio wanapitiwa, wanakuwa wako kazini. Hawana wito. Kuna wenye wito na ambao wako kazini.
Yaani wenyewe hawajaitwa.
Okay.
Hawajaitwa, wamejiita.
Oh yeah.
Wamejipa ajira.
Wamejipa?
Ajira.
Nataka nielewe kitu kimoja. Kwa sababu umekuwa kuna time naona clip zako ukiwa unatumia ngoma fulani za Bongo Flava. Kwa mfano recent hapa nimeona ngoma umefanya ya Commando G Warawara na vitu kaa hizo.
Yeah.
Warawara.
Like ni kama unakuja mtu anakushtua. Anakwambia mbona kama hii ngoma ya Bongo Flava? Ah, kumbe sio ya Bongo Flava. Mimi nilikuwa najua ya dini, sijui kwenye Biblia nasema hivi na hivi. Ni kwamba zile ngoma za Bongo Flava kumbe haitakiwi kabisa watumishi au wachungaji wao wanazisikiliza popote pale.
Sasa tukienda kwa huo tuseme kikawaida, wachungaji wana burudani zao, wako wazee vijana wa makanisani hawa.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoka huko umevuka sasa mipaka, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kama yule Zuzu, yani najifanya sielewi, umeelewa? Vitu kama hivyo.
Hivi umeshajigundua kama unaongea kama mtumishi sasa hivi?
In everything.
Yaani kila kitu unaongea, yani hapo tunaongea kama unaongea kama mtumishi
Yaani kila kitu ameandaa.
Mara mwisho
unaingia ndani ya
Saizi hadi saundi.
aliniambia
Alikwambia?
mara mwisho Rais Pinky aliniambia sauti ishaanza kuchange. Yule akaniambia sibadilike mapema, wewe sijua mbele.
Au kuna wito ndani yako ambao unausikia kuja kututoa wanakondoa Mungu?
Ah, sasa wewe tuachie mbele. Ngoja kwanza tupike fiche huko.
Kile kitu bwana kile unakiwekaga hapa kwenye shati kile kama cheupe cha upasta kile. Kinaitwaje kile?
Mimi mwenyewe sikijui, nimevamia.
Bei gani?
Yeye asema anawekaga nini?
Wewe niulize nimejiongeza tu kuweka karatasi.
Unataka ni kinini kile? Ah, kumbe nilimpepa fulani nyeupe.
Oh yeah, Chada. Oh yeah, oh yeah.
Sawa sawa. Mimi bado tena Lesa nirudi kwao.
Uh-huh.
Mimi niko na swali hili. Umesema kwenye industry Lesa ya Bongo Flava wasanii hawapendi kuwa pamoja.
Yeah. Mhm.
Lakini I can tell you kwenye hii industry pia ya comedy bado pia kuna watu hawawezi kubang pamoja kama ambavyo wao wanafanya.
Mhm.
So mimi natamani tena kurudisha swali kwenu. Kwa mfano TX Dulla pamoja na Obama and so and so kutoka kule kwenye familia ya Cheka Tu kuna watu wengi, lakini why umeendelea kuwa karibu na Obama na Chim Talent, I mean Chadi Talent pamoja na Ndaro, si watu wengine ambao wako wengi sana. Kuna watu wengi kule kwenye Cheka Tu, kuna Said Saidi, kuna nani, why hao na sio wengine?
Ni swali zuri kidogo, si ndio? Kufanya kazi na kila mtu inawezekana, ila sometimes mpaka itokee sasa kazi. Hicho ndo kikubwa ambacho kinawezekana. Kwa hiyo mimi natamania kufanya kazi na wote. Ushanifahamu? Ila kwa saizi ndo unakuta tuna link up na ndugu yangu. Afande.
Kwanza yani afande tulijua ndo utakuwa na keep time. Yeye ndo I say.
Hana time yoyote.
Okay.
Kwa hiyo for sure. Huyu ni mtu ambaye kwanza nimekutanaga naye kabla ya nini? Kabla ya watu wote.
Okay.
Sawa? Kipindi kile mimi sijajipata tunasema.
Mhm.
Nikiangalia sijui wiki 100 zilizopita, content zangu zile zenye like 10 unakutana na Ndaro.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa katangulia, lakini mtu alikuwa ananizingatia.
Oh yeah.
Sasa yeye kukumbuka ni ngumu. Mimi ndo mtu ambaye nakumbuka.
Yeye kukumbuka ni ngumu. Oh yeah.
Kwa hiyo point hapo ni kwamba Ndaro alikuwa na wewe tangu kabla hujajipata.
Hiyo tunaita bega kwa bega, sijajua.
Alafu umeona kama unasema Ndaro na wewe mlikuwa bega kwa bega. Mwenzenu mshikaji wenu Bando Shaitan Boy amelamba lumande juzi kati kwenye video ambayo nyinyi ndio mlikuwa maafande. Na nyinyi mliitwa mkamatwe au ilikuwaje kwaje?
Ah.
Maana nyinyi hatujaona mkipata mushkeli zote na zile kodi nyinyi ndio mlikuwa mmevaa. Ilikuwaje kwaje? Mlizitoa wapi?
Tunajua kunyamaza. Hawa penyewe, hebu ongea.
Amkupost clips zenu ama vipande ambavyo mmetoka kwenye ile video.
Waliposti.
Okay. Uh-huh. Ndaro ilikuwaje?
Nyinyi hamjaitwa lumande.
Tan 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 tan.
Niongee au?
Ah, ongea, ongea.
Yaani zile nguo tena, changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba baada ya kushoot ile video ya Segelea, sisi hatukuishia hapo, tukajiongeza.
Mhm. Yeah.
Unajua bongo bana, tukashutia na clip zetu binafsi ambazo ndio zimetuletea athari kubwa mpaka sasa ninavyoongea na wewe, naweza sema kwamba tulishtakiwa na
Okay.
Sio tuli.
Tume.
Tuna.
bado inaendelea tuna, yani kwamba tunashtakiwa na magereza mpaka sasa hivi.
Tuna, okay.
Yani tunavyoongea hapa sasa hivi kesi yetu ipo Central Police mpaka sasa hivi.
Hivyo, yani sisi tunaripoti.
Yani kwamba tangu
Okay.
Kwa hiyo sisi wenyewe tunajutia.
kipindi tangu kipindi kile mpaka tunavyoongea na wewe mpaka leo hivi huwa tunaripoti.
Ah, kika mnajutia. Aha.
Yani bado kesi yetu haijaisha.
Kwa leo pia mmeripoti.
Tumeripoti jana.
Okay.
Na hatujui inaisha lini.
Kubwa ambalo mmeambiwa mnashtakiwa nalo ni jambo gani? Kosa lenu lilipi?
Kuzia yani Dula.
Kosa kubwa ni kufuata utaratibu.
Mhm. Okay.
Yani kutumia mavazi yale bila kufuata utaratibu ni kukosea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kosa ambalo tumelifanya ni kutokuwa na kibali cha kutumia zile nguo zinazofanania, japokuwa sio zenyewe, lakini hata pia kama zinafanania ni lazima ufuate utaratibu.
Mhm. Oh yeah. Mhm. Taratibu.
Kwa hiyo tumefanya kosa, lakini hatukujua pia kama tunachokifanya ni kosa.
Mhm. Kama ni kosa. Okay.
Kwa sababu kwa wakati tunaopitia, sawa.
Na pili, unajua Dulla, mimi napenda kuwa mwazi, ndio direct.
Mhm.
Dulla anaelezea ni kwa upande wa kujitengeneza, ila kiuhalisia kilichofanya tukashtakiwa pia na content tuliyoifanya tuliziaki.
Mhm. Yeah. Nyie ya kwenu peke yenu ambao ni tofauti ya ile video ambayo mlishoot.
Yeah, yani sio kwamba hatukuishia kwenye kuvaa nguo tu.
Okay. Mm.
Content tuliyoifanya ilikuwa ni content moja ya kuonyesha kwamba Askari wa magereza ni waoga. Kitu ambacho ni uongo.
Okay.
Sisi tulikuwa tunachekesha. Yaani lengo tu kwamba imradi watu wetu sisi wacheke, imeisha hiyo bila kujua kwamba itatuletea madhara kiasi gani.
Adhabu mmeambiwa adhabu yake?
Bado yani tumejiponza kupitiliza.
Yaani iko hivi.
Yes.
Tunachotakiwa sasa hivi si ni kwenda tukaishi yale maisha ambayo tuliyaonyesha ya jela.
Okay. Oh.
Yaani issue ni kwamba inatakiwa sisi twende mahakamani, tutupwe ndani jela. Ila ni kwamba magereza bado hawajatoa hiyo tamko. Kwa hiyo akawaambia Central, nyie hawa watu wakamatilieni mpaka tukapohitaji kuja huku gerezani. Kwa hiyo sisi wale nani Central inabidi tutupwe ndani. Ina maana kama raia una haki ya kufanya nini? Kutolewa nini? Zamana, si ndio?
Yaani kama mwenyekiti angekuwa kalala.
Kwa hiyo na maana sisi tukatolewa zamana, kwa sasa hivi sisi ni wafungwa huru ambao bado tuko nje, ambao tunasubiri hukumu yetu.
Kwamba sasa hivi hamruhusiwi kwenda Dodoma wala wapi, ni hapa hapa Dar es Salaam.
Hapana. Hapa hapa da tunasubiri hukumu yetu. Kwa hiyo in case yote likitokea tumeshatoa taarifa jamani. Na tunaomba radhi jamani.
Radhi.
Na mkiona hatuonekani.
Radhi na oh yeah.
Ni ujinga wetu sisi wenyewe ya.
Alafu pia nikipiga hesabu professionalism yako wewe ni mwalimu. Na mwanetu naye hivyo hivyo. Walimu kumbe ni wachekeshaji wazuri tu.
Walimu wenyewe tu unachekesha.
Yaani kifupi ngoja niwaambie Dulla. Yaani kuchekesha sio kipaji, ni situation. Unajua binafsi wewe inaweza kutokea kitu kachekesha. Hivi hujui?
Ulipokuwa wakati wa taaluma yako ulikuwa unafundisha wanafunzi wa darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Mimi kasoro labda advance kuanzia la chekechea mpaka form 4 nafundisha.
Okay, and
Mimi nafundisha mpaka form 6.
Kumbe una akili tu vizuri.
Na sio kufundisha, tunafundisha hesabu. Kwa hilo lingine.
Kumbe sio tena walimu wa
Mwalimu wa math.
Mwalimu
math.
Cha Talent pia naye yuko hapa. Yes, nimekuwa ni mtu ambaye nakufuatilia. Rich amekuwa akinitumia sana post zako DM.
Anashare sana.
Yani Rich, yani vyo
Nasoma pande.
Namtumia bando.
mno. Yes, lakini pia juzi niliona Roma amekuposti wakati yupo na nani nimekwambia asubuhi. Hamisi BSS, Hamisi Kitopu.
Yeah.
Yes, wewe umeiona hiyo watu ambao wanakupa, kwa sababu wakati unafanya tu zile za kawaida vijana wa kanisani toka anasema bwana tena Yesu badilishe content kila siku hiyo hiyo, tumekuchoka bwana.
Wanafikiri rahisi.
Hebu niambie the feeling iko vipi, lakini namna ambavyo umeamua kuja nayo hiyo.
Ni idea tu ambazo tunapata, lakini pia comedy ni situation ambazo ziko mtaani kama alivyosema Ndaro.
Yeah.
Kwa sababu zamani nilikuwa siamini mtu akisema sina hata mia, haya nimewaruhusu njoni mnisachi. Kwamba zamani mimi nilikuwa naamini mtu akisema sina hata mia hivi muamini, lakini sasa hivi inatokea kweli unajisearch wewe mwenyewe au una hata mia.
Weupe.
Kwa hiyo unakuta ni situation, na ukizungumza hivi mbele za watu kweli kila mtu anasema hii kweli ipo.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyovifanya ndio hivyo hivyo ambavyo vipo mtaani na vinawatokea watu pia.
Oh yeah. Imeanza kukulipa?
Inanilipa.
Oh yeah.
Kwa sababu simona nimekuja nimevaa nguo. Kwa hiyo inanilipa.
Bana, lakini pia Ndaro alikuwa ulivunjika mkono. Imekuwaje? Na sasa una lile gongo au ni movie?
Uongo.
Wana mkono bado umevimba hapa ndugu yangu. Yaani kifupi iko hivi. Nilivyovunjika sawa. Swali nifunga ile limogo. Yaani navyoongea hapa nimeutoa jana usiku.
Ndaro yani anatupa. Hebu nijaribu kukusikia yani.
Haki ya Mungu, alafu unaweza kujani masiala.
Hebu waone vizuri, wewe kwa hapo kwenye paja.
Serious naumia, yani nikiuning'iniza hivi naumia. Serious. Yaani nikiweka hivi chini naumia.
Akiuonesha hivi anaumia.
Yaani iko hivi. Nilivunjika serious. Nilivyovunjika wakanifunga ule muogo. Ninavyoongea hapa nimeutoa jana usiku. Nilikuwa nimekaa ndani, niliambiwa nikae nao mwezi mzima, wiki 4. Jana ilikuwa wiki ya 3 imefika. Nikaa nimekaa tena, nilikuwa nimekaa ndani mwenyewe pale niko na wazo. Unajua niko na wazo vitu vingi. Ila kwani hii wiki moja tu ndio kwamba ndio imebakia kulikava hivi kwamba nisubiri wiki nzima nini? Nikasema ngoja nijaribu kama kinatoka. Nikana chezea chezea hivi, nikaona kama kinakubali.
Ngofoa.
Nikangoa mazima. Kwa hiyo sasa hivi hapa nachowaza ni kwenda tu hospitali kwa ajili ya kufanya check up kama umeunga, kama hujaunga nijue mwenye uungaje.
Huyo hapa.
Sawa. Na swali lingine tena. Obama au mtumishi. Mtumishi jina lako kidogo mimi nimewahi kuona clip mahali, nikaa na search Instagram, nikaa naandika mtumishi, mtumishi haiji, inakuja kwanza mtu, inakuja watu wengine wengine wengine. Umefikiria kubadilisha hiyo Obama iwe mtumishi rasmi au kuna namna nyingine ambayo unaweza kuweka ili uweze kupatikana kirahisi kwa sababu unafahamika kwa jina la mtumishi?
Kweli bwana, kuna namna hapo tunaweza tukafanya tubadilishe hilo Obama, kwa sababu sasa hivi kweli jina ambalo linajulikana kabisa ni mtumishi. Niwepo sehemu yoyote ile, nikisikia mtumishi najua hakuna mwingine hapa, ni mimi, lazima nigeuke nyuma.
Yaani kwa hiyo wale waliokula mkate na samaki ni wapi?
Wale walikuwa wana wa Palestina. Kula mkate
Eh?
Umepitia?
Eh?
Wana wa Palestina walikula mkate 6 na samaki wangapi?
Wana wa Palestina.
Mtumishi hayuko serious.
Palestina Sinza au?
Israel.
Kwa Palestina Sinza.
Okay, pia kwa TX Dulla tena nirudi. TX mimi nilikuwa nafuatiliaga mashindano yale ya Cheka Tu. Alafu mpaka baadaye nikawa nakuona unashiriki tu kuangalia. So ilikuwaje tena kubond once again kurudi kuwa kwenye hiyo platform baada ya kwamba wewe ulikuwa umeshatoka kwenye mashindano? And so ilikuwaje mpaka ukajipata tena kurudi kwenye ile platform na ukaendelea kufanya kazi hivyo? Alafu pia kama ukiwa unajibu hilo swali lake la pili hapo ni kwamba feeling yako ilikuwa ni vipi kuona kwamba umeshiriki mashindano umetoka, lakini bado sasa hivi unaonekana kuendelea kuimprove kipaji chako, ingawa uliambiwa kwamba bwana hapana, jaribu tena.
Ni uhalisia, nilishiriki mashindano ambao mlifelifeli kidogo.
Yeah.
Kwamba niliishia pale pale nilipoanzia. Kwa hiyo nilifanikiwa kufeli, lakini nilikuja mpaka Dar siku ya finali, si ndio? Nilikuja kwa ajili ya kumsupport mwanangu wa Zaboi. Lakini naye alifanikiwa kufeli vile vile. Lakini baada ya kuwa nimefeli, nikaona njia pekee ya kuweza kurudi, manake sio kuwafuatilia wale.
Ujitafute.
Ujitafute mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza mwenyewe. Tulikuwa na show sisi Dodoma, inaitwa Comedy Series, ambao pia tuna perform tarehe 25 tena mwezi huu. Kwa hiyo ile pale ndio ilikuwa kama imenikuza sasa, kwamba tuna performance za mwisho wa mwezi, lakini pia na shoot zile clip. Nilianza na zile za ubishi zile. Umeniona? Mtu siku aniona kwenye fuso, anambia sipo hapo.
Mhm.
Kwa hiyo zile zilipokuwa zimeanza kwenda ndo zikaanza kuja sasa concept nyingine, sio nikilewa mniache, sio naacha pombe, sio kuchola chola tattoo. Sasa ndo nikasogea mjini, na Mungu sio Asumani.
Mhm.
Nilipofika tu show ya kwanza nilichapaga ka concept kamoja kakaondoka mazima kale, story ya mjomba ile.
Mhm.
Kwa hiyo story ya mjomba ikaniweka mjini
Okay.
Story ya mjomba.
Mjomba.
Kipindi watoto, si unajua kwenye kuibaiba ile. Kuna siku nilipiga tukio nikaiba. Na aliyeniona mjomba akasema
Mjomba akiwepo kutaja.
Mhm.
sitasema.
Mhm.
Sasa akaenda kulewa. Karudi kakuta kesi. Tuko watoto wanne. Mama akatuweka hapo. Mjomba alipofika akasema aliyeiba nimemuona, lakini hata mlipe nini simtaji. Nikasema mjomba si ndio huyu sasa?
Mhm.
Mjomba pia.
Lakini ile kamaliza kusema ukweli akawa anaondoka sasa. Aniangalia, Dulla, usiwe na wasiwasi. Hata wanipe nini sikutaji.
Tunarudi, tuko hapa hapo unatusikiliza. Kama ni Morogoro ni 103.1. Nikaambiwa hivi Pink mbona aongee anajirekodi tu au una session yake, una session yake.